Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch lalaumu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa unyanyasaji na mapigano ya hivi karibuni mashariki mwa Kongo.
Madai ya Human Rights Watch si mapya, lakini yanaambatana na shutuma za maafisa wa Rwanda kwamba vikosi vya Kongo vimekuwa vikipigana pamoja na FDLR.
Vikosi vya Ethiopia na washirika wake vyasonga mbele kwenye mji wa kihistoria wa Aksum baada ya kuuteka mji wa Shire hapo jana.
Je, ni kwa namna gani uhusiano wa China na Afrika unavyonufaisha mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki?
Na utafiti mpya unaeleza kuwa watu walio na zaidi ya miaka 50 wanaolala chini ya saa 5 huenda wamo katika hatari ya kupata matatizo sugu kiafya. Tutakueleza umuhimu wa usingizi wako.
Mwili wetu ni kama kiwanda ambacho kinatengeza vitu kikitoa vingine kikifanya hivi, na mara nyingi ni bongo letu ndio linashughulika kuhakikisha mambo hayo yote yanafanyika.
Miongoni mwa tulionayo jioni ya leo katika dondoo za kimichezo, kitengo cha polisi cha upelelezi nchini Uingereza kinaendelea kuchunguza juu ya malalamiko ya madai ya uharibifu wa kijinai uliofanywa kwenye basi la klabu ya soka ya Manchester City. Na mshambuliaji wa klabu ya soka Chelsea na timu ya taifa Faransa N'Golo Kante hatimaye kuyakosa mashindano ya kombe la dunia mwaka huu nchini Qatar. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda viwanjani utakapokuwa tayari.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukisomewa na Phyllis Mwatee. Urusi inatanguliza kutangaza sheria ya kijeshi katika mikoa minne ya Ukraine ambayo imeitwaa na imeanzisha vikwazo vipya katika eneo la Crimea linalolikalia kwa mabavu na pia katika sehemu zingine ndani ya Urusi. Hatua hizo zilizotangazwa na Rais Vladimir Putin zitamaanisha kuwa watu wengi wanahitaji ruhusa ya kuingia au kuondoka katika maeneo hayo. Hayo yakijiri, mamlaka iliyoteuliwa na Urusi huko Kherson inaukimbia mji huo wa Ukraine na kuwahamisha maelfu ya raia. Maagizo ya kuondoka yametolewa huku wanajeshi wa Ukraine wakisonga mbele katika eneo hilo wakijaribu kudhibiti tena upya mji huo wa Kherson. BBC ilizungumza na mkazi mmoja katika jiji hilo ambaye jina lake halijatajwa kwa usalama wake, na anasema maafisa wamekimbilia upande wa pili wa mto Dnieper, lakini raia wengi wa Ukraine wanakataa kuondoka.
Of course, we are a bit scared that Russians can do anything.
Bila shaka wanaogopa kwamba Warusi wanaweza kufanya chochote, wanaweza kuilipua Kherson, lakini kwanza kabisa nadhani wanapaswa kuwa na wasiwasi jinsi watakavyoishi hapa.
They can bomb Kherson. First of all, I think that they have to be worried how they will survive here. That's why they are running and they're taking their families.
Ndio maana wanakimbia na wanachukua familia zao.
Today, I have read that all administration, their fake administration, have already left our right bank to the left, and I'm sure that they will move forward Crimea or Russia.
Leo nimesoma kwamba utawala wote, yani huo utawala wao bandia, tayari wameacha eneo letu kwenda kushoto, na nina hakika watasonga mbele hadi Crimea au Urusi.
People are not panicking. Nobody wants to be evacuated.
Watu hawana hofu, hakuna mtu anataka kuhamishwa.
I'm staying here, not panicking. Nobody wants to be evacuated.
Ninakaa hapa na sitahamia popote.
I'm staying here and I'm not going to move anywhere.
Israel imekataa ombi jipya la Ukraine la kuipatia nchi hiyo silaha za ulinzi wa anga. Ombi la Ukraine la kununua silaha za Israel limekuja baada ya Kiev kushambuliwa na ndege zisizo na rubani zinazoitwa kamikaze zilizotolewa na Urusi, lakini zinaaminika kuwa zimetengenezwa na Iran. Waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz amesema nchi yake inaunga mkono mataifa ya magharibi kuhusu suala la Ukraine, lakini haitaiuzia silaha. Zimbabwe imekuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuidhinisha dawa ya muda mrefu ya sindano inayozuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika nchi nyingine mbili ambazo ni Marekani na Australia. Dayo Yusuf na maelezo zaidi.
Zimbabwe itaanza kusambaza dawa hiyo baada ya wadhibiti kuidhinisha matumizi yake. Kulingana na shirika la afya duniani, tafiti kubwa za kabla zinaonyesha kupungua kidogo kwa asilimia 79 katika hatari ya virusi vya ukimwi ikilinganishwa na dawa za kunywa maarufu kama PrEP, ambapo imekuwa changamoto kwa wagonjwa kuzinywa kila siku. Zimbabwe iliidhinisha pete ya uke ya muda mrefu ya kuzuia virusi mapema mwaka huu. Wakati nchi za Afrika zimeshuhudia upungufu kwa kiasi kikubwa idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV, wasichana waliobaleghe na wanawake wanasalia katika hatari iliyochangia asilimia 63 ya maambukizi mapya mwaka jana.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesisitiza kuwa atasalia ofisini na ametetea uamuzi wa kuachana na sera zake nyingi za hapo awali. Bi Truss alikuwa akihutubia bunge kwa kikao cha kwanza cha maswali ya waziri mkuu tangu alipomfuta kazi waziri wake wa fedha na akabatilisha msururu wa hatua alizotangaza hivi majuzi. Waziri mkuu kwa mara nyingine amekiri kwamba alifanya makosa, lakini akasisitiza kuwa alichukua hatua hizo kwa sababu ya Taka kuinua uchumi wa Uingereza. Kamati iliyoteuliwa na bunge nchini Afrika Kusini inaanza uchunguzi wake kuhusu madai kwamba Rais Cyril Ramaphosa alificha wizi wenye thamani ya mamilioni ya dola katika moja ya nyumba zake. Mapema mwaka huu, afisa mkuu wa zamani wa usalama alidai kuwa dola milioni 4 taslim zilichukuliwa kutoka kwa shamba la rais katika jimbo la Limpopo Februari mwaka 2020. Madai hayo yamefanya upinzani nchini Afrika Kusini kumshutumu Bwana Ramaphosa kwa kuwa na hatia ya utakatishaji fedha. Amekana makosa hayo, lakini suala hili limetatiza kampeni ya rais ya kutaka kupata muhula wa pili madarakani. Na vikosi vya jeshi nchini Mali vimesema vimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo muda mfupi baada ya wanajeshi wanne wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kuuawa kaskazini mwa nchi hiyo. Msemaji wa jeshi ameambia vyombo vya habari vya serikali kuwa makumi ya wanamgambo waliuawa na magari kadhaa ya kivita na pikipiki kuharibiwa katika eneo la Tessalit. Ingawa hakuna uthibitisho wa moja kwa moja, uasi wa makundi ya wapiganaji jihadi, baadhi wao wanaohusishwa na Al-Qaeda na kundi la Islamic State, umeenea sana katika sehemu kubwa ya kaskazini na kati mwa Mali katika miaka ya hivi karibuni. Wanajeshi hao wanne wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa waliuawa na kilipuzi kilichotegwa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Classic FM Dar es Salaam, Gulf Radio Kendu Bay Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na mwenzangu Roncliffe Odit akiwa Nairobi.
Bila shaka Martha, shukran sana kwa utambulisho huo. Tuanzie matangazo yetu na taarifa kwamba shirika la haki za kibinadamu la Human Rights Watch limelaumu jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa unyanyasaji mkubwa na mapigano ya hivi majuzi ya waasi wa M23 huko mashariki mwa Kongo. Shirika hilo linasema jeshi hilo la FARDC lilipigana pamoja na waasi kutoka FDLR kati ya Mei na Agosti mwaka huu, likithibitisha madai ya muda mrefu ya nchi jirani ya Rwanda kwamba majeshi ya Kongo yanaunga mkono waasi. Rwanda na DR Congo kwa muda mrefu zimetupiana shutuma za kuunga mkono makundi ya simu yanayozua ghasia. Wote Kongo na Rwanda wamekuwa wakikanusha madai hayo. Mwanahabari wa BBC Beverly Ochieng amenieleza zaidi kuhusu ripoti hiyo.
Ya kwanza ni kwamba madai ya Human Rights Watch si mapya, lakini yanaambatana na shutuma za maafisa wa Rwanda kwamba vikosi vya Kongo vimekuwa vikipigana pamoja na FDLR. HRW imesema kwamba kati ya mwezi wa Mei na mwezi wa Agosti mwaka huu vikosi vya Kongo waliungana mkono na FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, na kufanya unyanyasaji mkubwa eneo la North Kivu Mashariki DRC. Na ripoti yao ina shuhuda za mashahidi zinaonyesha madai ya mauaji, mateso na mashambulizi. Na hii ilikuwa katika kipindi ambapo kulikuwa na msako mkali dhidi ya kundi la M23 ambao walianzisha mashambulizi mapya dhidi ya vikosi vya DR Congo mwishoni mwa mwaka jana. Hili limeongezeka hali ya taharuki mashariki DRC, lakini pia kusababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya DRC na Rwanda kwa sababu Kinshasa inashutumu Kigali kwa kufadhili M23, madai ambayo Rwanda imekanusha.
Naam, unapotaja madai ambayo Rwanda amekanusha, je, Kongo yenyewe baada ya ripoti hii kumekuwa na tamko lolote rasmi kutoka kwa serikali?
Kusema kweli, nilipojaribu kuwasiliana na wasemaji wa DRC na pia wa Rwanda ili watoe maoni yao, sikupata majibu. Lakini tangu madai haya kuibuka kitambo mwaka kama 2012, serikali zote mbili zimekanusha madai ya kuunga mkono makundi hasimu ya waasi kama FDLR na pia M23. Tshisekedi mwenyewe alisema kwamba alitaka jumuiya ya kimataifa ishtumu Rwanda kwa kuunga mkono M23, na amekuwa akisema hivi tangu mwaka uanze, lakini hatujasikia jibu lolote kutoka Rwanda kuhusu haya madai, na pia DRC yenyewe imenyamaza tangu hii ripoti ya HRW na tangu Tshisekedi atoe hayo maoni.
Naam, ripoti hii inaelezea hali iliyofanyika miezi kadhaa iliyopita kufikia mwezi jana. Sasa mtu atakuwa anajiuliza hali kwa sasa ikoje mashariki mwa Kongo?
Vile HRW ilisema vikosi vya waasi wa M23 na pia FDLR wamerudi nyuma tangu mwisho wa Agosti, na hata kulingana na ripoti za vyombo vya habari kuna hali ya utulivu ikilinganishwa na miezi ya awali.
Hata hivyo, kuna zaidi ya makundi 100 ya waasi mashariki mwa DRC. Waasi kutoka ADF kwa mfano wanaendelea kuwa vikosi hatari zaidi. Pia bado kuna baadhi ya maandamano ya kutaka vikosi vya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo kwa sababu havijaweza kutoa usalama wa kutosha, na mgogoro wa kibinadamu bado inaendelea.